Jeshi la Polisi mkoani Dodoma limemkamata kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Abdallah Athumani, umri wa miaka 38, katika wilaya ya Chemba, ambaye anatuhumiwa kufanya shughuli za kitabibu bila kuwa na vibali maalum. Kutokea hapa mkoani Dodoma, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Huyu tumemkamata eneo la kijiji cha Mwakisabe, wilaya ya Chemba. Alikuwa akitoa taaluma ya utabibu pasipokuwa na taaluma, kwa maana nyingine anaitwa daktari fake. Mtuhumiwa huyu aliwahi kukamatwa huko zamani. Tumemkamata kwanza tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu, lakini huko nyuma aliwahi kukamatwa kwa kosa la namna hii wilaya ya Chemba mwaka 2015 Kongwa, na alikuwa na kesi CC 98 ya mwaka 2015. Akatoroka mahakamani akiwa kwenye dhamana na kesi ikiwa imefikia utetezi. Mshtakiwa amekamatwa na tayari amekamatwa akiwa ameshafungwa miaka 3 akiwa nje ya mahakama. Na tena tumemkamata akifanya matukio ya namna hiyo. Kwa mfano, huko Mwakisabe alikuta kutoa huduma ya taaluma ya matibabu bila kibali. Hana cheti, hana chochote, lakini alikuwa akifanya upasuaji mdogo mdogo kwa wananchi, kwa wenye uvimbe usoni, wenye madonda anafanya. Lakini pia tunaendelea kuchunguza kwa nini anafanya hivyo. Tulipokuwa tunamhoji, anasema yeye amekuwa akiingia kwenye zahanati za watu binafsi, kwa amekuwa akipenda taaluma hiyo, lakini akiwa akisogelea huduma za wananchi anatoa taaluma hiyo pasipokuwa na kibali. Kwa hiyo tunaendelea kushughulika naye, tunamhoji, tutamfikisha mahakamani. Kwa sasa tunapozungumza ni mfungwa. Kwa hiyo tunaomba muangalieni vifaa ambavyo amekuwa akitumia. Unaona, anapima mapigo. Yeah. Hizi ndio kwa ajili ya kufanyia operation. Hii ya kupimia sukari. Sasa huyu ni hatari. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari mtusaidie watu wa aina hii. Angalieni. Watu wa namna hii wanafanya kazi ambazo sio taaluma zao. Wanadhalilisha binadamu wenzao, lakini pia wananchi wasikubali kudhalilishwa. Sasa tunazo huduma mbalimbali zinazotolewa kwenye hospitali zetu ambapo hatuhitaji kutibiwa na mtu ambaye hana taaluma. Dawa tunazo kila mahali, hospitali zetu zimejaa na serikali imetoa bajeti ya kutosha. Hakuna sababu za mtu kwenda kupata huduma kwa mtu ambaye hastahili. Unajidhalilisha wewe mwenyewe kama mgonjwa, lakini sisi hatuna shida ya tiba katika nchi hii kwenda kwa mtu ambaye hana taaluma, ambaye anaweza kupoteza maisha ya binadamu wenzao. Kwa hiyo tunaomba tutoe kama waandishi wa habari mtusaidie kutupa mwelekeo, Madawa mbalimbali. Unaona madawa mbalimbali haya? Unaona sterilized water yako humu wanaweka. Sasa namna hii ni hatari. Kwa hiyo mtusaidie waandishi wa habari, toa elimu kwa wananchi. Jeshi la polisi litaendelea kupambana na watu wa aina hii, lakini nyinyi kama vyombo vya habari mtusaidie. Watu wanaofanya kazi hizi bila taaluma wanaharibu afya za watu, wanaweza kupoteza maisha ya watu. Lakini pia nchi hii tuna zahanati za kutosha, tuna hospitali za kutosha, mtusaidie. Tumeelewana ndugu zangu? Tunasema kwanza tutoe nafasi kwamba hatutoe nafasi ya utapeli katika mkoa wetu. Vitendo vya utapeli, udanganyifu au udaktari feki usio na taaluma hapa hauna nafasi Dodoma. Lakini wananchi watupe taarifa za kutosha kuhusiana na watu wa namna hii wanavyotenda vitendo vya namna. Kwa mfano, huyu ametoka Kongwa, amehamia, amekimbilia Chemba, anafanya kazi ambazo angeweza kupoteza maisha ya binadamu, lakini hospitali zetu zimejaa kila mahali. Wananchi waendelee kutupa taarifa juu ya vitendo hivi vinavyofanyika ambavyo vinaweza kupelekea kupoteza maisha ya binadamu wenzetu. Na tunasema waende kwenye hospitali zinazotambulika kisheria, au sio? Sio hospitali bubu chini ya mti. Hatuhitaji hospitali chini ya mti. Nafasi zinatosha, serikali imetoa bajeti ya kutosha inayohusu dawa. Hatuhitaji kwenda kwa waganga bubu. Dawa zilizopo zinatosha na za kupitiliza kiasi.